Mafunzo ya leo yalikuwa ni tunataka kuwawezesha TARURA pamoja na TANROADS jinsi ya kushughulikia matatizo yatakayokuwa yanaripotiwa na wananchi yanayohusu matatizo wanayopambana nayo huko barabarani. Kwa hiyo tumetengeneza mfumo wa kielektroniki ambaye mwananchi anaweza akatoa taarifa na ikawafikia wakala wa barabara TANROADS au TARURA ili waweze kuchukua hatua stahiki. Na tumefanya hivi ili kuwahusisha pia wananchi ambao ndio wapo maeneo mengi kutoa hizo taarifa. Kwa hiyo kwa kutumia hii app itasaidia kutoa taarifa za barabara. Kwa mfano, umeona mwananchi ameona shimo hatarishi kwamba watu wanaweza kupata ajali, anaweza akatoa taarifa na ile taarifa itaenda moja kwa moja kwenye ofisi husika ya TARURA au ya TANROADS na wao watatakiwa kuchukua hatua. Ile taarifa pia italetwa nakala sisi bodi ya mfuko wa barabara ambao ndio wafuatiliaji wa hizo shughuli za barabara ambazo zinafanywa na TANROADS pamoja na TARURA. Kwa hiyo hii ni katika tu kuongeza uwajibikaji katika matumizi ya pesa za barabara, lakini pia katika kuhakikisha kwamba barabara zinakuwa muda wote salama na zinakuwa katika hali nzuri. Ni matumaini yangu kwamba wananchi watatumia app hii au watatumia mtandao huu ili kutoa taarifa ili tuweze kutatua baadhi ya matatizo ambayo tunakutana nayo katika barabara zetu. Lakini simu za aina zote zinatumika. Zinatumika zile simu za kawaida, lakini pia zinatumika simu hizi za kisasa.
Serikali kupitia mfuko wa barabara ikaona iandae namna bora ya kukusanya taarifa ambazo sisi tutakwenda kuzichanganua kwamba taarifa hii tuliipata ni taarifa ya kufanyia haraka, ni taarifa itakayosubiri mipango mingine, au ni taarifa ambayo tunataka tufanye tuitengenezee mpango wa muda wa kati au muda mrefu. Kwa hiyo tumepokea kwa namna ambayo ya furaha, kwa sababu inatusaidia katika kusimamia miundombinu ambayo tumekabidhiwa, ile jukumu la usimamizi wa miundombinu ambayo tumekabidhiwa na serikali. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya kutumia hii app. Kubwa tu tunaomba wananchi watupe taarifa sahihi ambazo pengine hazitakuwa na upotoshaji ndani yake, ili ziweze kutusaidia. Kama nilivyosema awali, zitatusaidia kwenye kupanga, lakini pia kuamua ili tatizo tulifanyia kazi ngapi. Ikumbuke tu kwamba rasilimali fedha haitoshi. Kwa hiyo taarifa tutakazozipata hapa zitatusaidia kuchanganua aina ya matengenezo tunakwenda kuyafanya. Lakini pia itatusaidia kwenda kushauri serikali kwamba kutokana na taarifa tulizozikusanya kutoka kwa watumiaji, basi matengenezo ya aina gani yanahitajika barabara hii na barabara hii na barabara hii kulingana na maeneo ambayo ile barabara inatoa hiyo huduma na kwa uzito wake. Kwa hiyo sisi tunaiona kwetu sisi ni chombo rahisishi katika utoaji wa huduma. Kwa hiyo kama taasisi upande wetu TARURA tunakifurahia, lakini tunatoa wito tu kwenu ninyi wanahabari, basi mwaelimishe watu wetu watusaidie kutupa hizo taarifa.